Hii Baraka Da Prince ametokwa na povu povu zito kuonyesha kwamba yeye sio mtu wa mchezo mchezo. Hiyo ni baada ya comedian Stan Bakora kumuigiza, yani amefanya cover ya wimbo wa Baraka Da Prince Nisamehe, alafu akapaka MASIZI. Patamu hapo.
Halo?
Stan Bakora,
Naam, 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 naam.
unaongea na mimi, unaongea na simu?
Naongea na wewe.
E bwana, Shilawadu hapa, shirika la wambea duniani, Sudi Brown hapa. Shwari.
Shwari kabisa.
Wapi hiyo?
Mimi niko maeneo ya Mbezi hivi.
I said nimeona nani video yako ile cover ya Nisamehe.
Ya, nimefanya ile ya Baraka.
Umetumia kama kiasi gani ile budget yake?
Kawaida yani, bajeti za kawaida tu yani. Kama milioni 2.5 hivi.
Ah, kichupa kikali eh?
Kawaida tu. Ndio hivyo watu wanasema hivyo kiko vizuri.
Na ulichopaka kwenye uso hivi nini ni MASIZI ni grisi?
Sudi bwana, maswali yako. Ule weusi tu yani.
Kitu gani ulipaka?
Ile MASIZI na kuna vitu fulani hivi nimechanganya. Maana MASIZI nikaona kama hayatoshi.
Baraka mbona amekutolea povu au kiki?
Yule mtoto mimi namuona kama mshamba ujue, kwa sababu tabia hizo anazo sana, alafu da, kwa sababu mwanzoni tulifanya makubaliano.
Kwa nini?
Bwana, kuna moja mbili tatu nataka tufanye hivi na hivi fresh. Tukamalizana fresh. Sasa end of the day anakuja anaanza analopoka. Bora ungenifuata mimi mwenyewe ukaniambia fulani tulikubaliana ufanye cover yangu hivi na hivi, lakini hapa kuna hichi na hichi sijapenda. Unatoka from nowhere huu unaenda kuandika kwenye page yako. Kuna watu wengi, watu wanaangalia, watu wananichukuliaje mimi?
Baraka, eti ni kweli Stan Bakora alikufata akakuomba
Stan unajua mimi alinipigia simu mwanzo akaniomba kwamba anataka afanye video cover ya nyimbo yangu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikamwambia cheki na management yangu. Akaambia nimtumie namba ya Aida, nikaa nimemtumia. Sasa sijui aliongea nini na Aida.
na haukufuatilia walichoongea au?
Yaani sikutaka kufuatilia sana, ila baada ya wiki kadhaa kupita ndio nikakuja kukuta hiyo video.
Baraka, kilichokuchukiza kwenye cover ambayo ameifanya Stan Bakora ni?
Kama ni cover ya lingi angeshoot tu, ila zile masiti yani kama ana kashifu rangi yangu, unaona eh? Alafu mimi rangi yangu naipenda na sipendi mtu wa kunikashifu, sipendi mtu ambaye ananipa kashfa. Kwa hiyo ndio maana nikamchana, nikamwambia masiara yapungue.
Sasa Stan, kitu gani wewe naye kimekufanya yani na wewe uchukie wakati wewe ndio uliyefanya kosa? Baraka ana haki ya kutoa povu.
Yeye kama mwanaume kweli angenifesi tu akaniambia bwana Stan Bakora hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, lakini kwenda kuongea ongea hivyo, hizo tabia za kike.
Baraka, Stan Bakora si ni mshikaji wako?
Ni mshikaji wangu, nakubali ana talent, anafanya vizuri. Yeah.
Kwa nini haukumface kama yeye anavyosema kwamba ilibidi umcheki yeye kwanza kabla ya kuposti kwenye Instagram povu lako?
Nani?
Yeye
Stan ananijua mimi ni mtu wa kuchukia. Kwa hiyo hata kama nikimpigia Stan kama chochote kama chukia. Mimi nimeamua maana yake nimemtumia message mimi nikaona I respond, so nikaamua nimchane. Na hata mashabiki zake walikuwa wanamsupport ile kitu wajue kwamba mimi sijaipenda.
Si mchezo. Stan Bakora mwanao ujue umemfanyia kitu kibaya na yeye hajakipenda. Ile kiuwanawana unafanyaje?
Yeye atajua mwenyewe tu.
Umesema
Yeye atajua mwenyewe tu.
povu lako Baraka Da Prince, Stan atatakiwa kuitoa ile video YouTube au
Kuitoa video gani YouTube?
ile cover yake video ya MASIZI
Mimi nimemwambia Aidan kwamba sijapenda hiyo kitu. Kwa hiyo nadhani mambo ya kutoa video YouTube watu wao watamalizana wenyewe na Aidan. Kwa watamalizana management.
management.
Kama aliongea na management, atamalizana management. Mimi sikupenda hili. Na hata Aidan mwenyewe kasema hawakukubaliana mambo ya MASIZI sijui na nini.
Stan Bakora, kwa nini na wewe usijiongeze? Kwa sababu Baraka mshikaji wako, jiongeze, kaidelete ile video kule YouTube au
Sasa mimi hapo kwa sababu mimi niko chini ya watu. Mimi vitu vyangu vya YouTube huwa anapandisha manager yangu ambaye ni MX. Kwa hiyo ndo anakuwa anahusika na kila kitu. Mimi sihusiki tena hapo.
hiyo management kwa management, mbona noma sasa?
Ndio hivyo, mimi sihusiki tena na chochote. Kwa hiyo video kama yeye ataiacha itaendelea kurun, basi itaendelea kurun tu kwenye YouTube.
Kwani kwenye makubaliano yenu mlisign?
Hatukusaini lakini tulikubaliana na nikamwambia bwana nahitaji hichi na hichi na hichi, na kweli aliniwezesha.
Meneja wa Baraka alikukubalia hadi upake MASIZI?
Kwenye hiyo ni creative yangu mimi. Yaani sikumwambia kwamba nitafanya hichi na hichi na hichi.
Ah.
Yeye tulikubaliana kwamba nitafanya basi cover yako sawa sawa.
Baraka unasema?
Yaani mimi sijaipenda.
Eh?
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Yaani mimi sijaipenda.
Eh? Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Yaani mimi sijaipenda.
Hatushindi. You heard?